Hello Naturistas, mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, mimi hapa ni Grace. Chaneli hii inahusika na urembo asilia. Kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu ambazo tunatoa mara kwa mara. Leo ni siku yangu ya kuhudumia nywele zangu na nimekuja kuwaonyesheni namna ya kuweka protein treatment kwenye nywele zako za asili. Sawa eh? Lakini kabla sijaanza huduma zote zile, napenda kupima urefu wa nywele zangu. Tazama, hiyo ni nywele yangu. Huu mkono wa kwanza hajaivuta vizuri. Huu mkono wa pili ambao umejificha, nywele imevutwa vizuri, ni ndefu, ni ndefu na imejaa, ina afya nzuri. Japo ina shrink na kunywea inaonekana fupi, lakini kumbe nywele zangu mimi ni ndefu nazifurahia, kiukweli zina afya nzuri. Hiyo kujikunja na kunywea ni asili ya nywele yangu ambayo haiwezi kubadilika, lakini yote ya yote ni ndefu. Sasa hatua ya kwanza ya kuhudumia nywele zangu au nywele zako wewe mpenzi, lazima uanze kuzichambua kabla ya kuziosha. Je, unazichambuaje? Unazichambua kupaka leave in condition. Kama hiyo leave in condition yetu ambavyo umeona hapo tumepaka kidogo tu. Ukipaka kidogo tu nywele zako zinalainika, zinakuwa nzuri, zinakuwa rahisi kuchambua na inakurahisishia zoezi zima la kuchambua. Okay, kwa hiyo nitachambua vizuri ili isiwe sehemu yoyote ile ambayo imejifunga funga. Na baada ya kuchambua vizuri nitaosha kwa kutumia sabuni yetu ya Black Soap, African Black Soap, sabuni yenye maajabu kabisa, inaondoa miwasho. Black Soap pia inasaidia nywele kuchambuka vizuri, inaondoa uchafu na takataka zote, lakini pia inaacha mafuta yako ya asili kwenye ngozi yako ya kichwa na kwenye nywele. Sio kama shampoo zingine za ajabu ambazo zinatoa mafuta yote ya asili, zinafanya nywele zikakamae. Hii Black Soap inafanya nywele ziwe laini muda wote, inafanya nywele iweze kufunguka, ichambuke vizuri, inaondoa miwasho, inakupa wepesi wa kuhudumia nywele zako ukimaliza kuosha. Sawa eh? Kwa hiyo unavyoosha hakikisha unazingatia kuosha ngozi ya kichwa. Ngozi ya kichwa ndio kila kitu. Nywele zinafuata baadaye. Anza na ngozi ya kichwa ndipo usugue nywele yako. Okay, baada ya kumaliza kuosha kama mnavyoona hapo kwenye video, hatua inayofuata nitasuuza nywele zangu vizuri. Nywele zangu jamani ndio hizo unazoziona, unaviona vichache, vitakusurprise. Nywele ndefu nzuri sana, zina afya nzuri kwa sababu ya huduma na bidhaa bora ambazo nazitumia. Kwa hiyo nitazisuuza vizuri. Unaposuuza nywele zako kisha unasuuza uondoe povu lote, kwa sababu povu au shampoo sio nzuri sana kubaki kwenye nywele zako. Baada ya hapo ni protein treatment, bidhaa bora na halisi kutoka Grace Bimz Naturals, bidhaa zetu original kabisa ambayo imetengenezwa kwa kutumia vitu ambavyo ni asili kabisa, ambavyo vina manufaa yote muhimu kwenye nywele zako. Nywele zote ambazo zimeharibika, zimeshindikana kwa namna yote ile, hii ni kiboko yake. Hii protein treatment inarudisha afya hata kama nywele imepoteza afya kiasi gani. Utasahau kabisa maumivu ya kukatika, wekundu wa nywele, kukakamaa, kunyofoka, kudumaa. Utasahau endapo utakuwa unatumia hii protein treatment yetu. Kwa hiyo mimi leo ratiba yangu inasema ni siku ya kuweka protein treatment, na hiyo ndo naiweka. Nitahakikisha naweka kichwa kizima ili iweze kukolea vizuri, pande zote za nywele iweze kuingia vizuri. Hata wewe mpendwa, nakushauri sana uweke protein treatment kutokana na aina ya nywele zako, sawa eh? Kama una low porosity, nywele ambayo inaelea juu ya maji, weka at least mara moja kwa mwezi au kila baada ya miezi miwili. Na kama una high au medium porosity, nywele ambayo ipo katikati ya maji na ambayo inazama chini, unatakiwa uweke kila baada ya wiki mbili protein treatment. Nywele zote zinahitaji protein treatment, lakini kutokana na aina ya nywele zako. Kwa hiyo unapofikiria swala la kuwa na protein treatment, ufikirie swala la kuwa na hii protein treatment kutoka kwa Grace Bimz Naturals, kwa sababu ina maajabu, ina virutubisho ambavyo ni vya asili, ina mimea mengi ambayo inapambania nywele zako, ina protini mbalimbali za asili ambazo zimejumlishwa kwa ajili ya kupambania nywele zako. Kwa hiyo unavyoweka, hakikisha imeingia vizuri kwenye nywele zako ili iweze kufanya kazi vizuri na kuletea matokeo ya haraka.
Okay, baada ya kuweka protein treatments, hatua inayofuata hapo nimevaa kofia zangu hizo mbili. Ni kofia za ndani, nimevaa ile ya kuogea zile za bukubuku za plastiki, na juu nikavaa hii plastiki nyingine nzito. Kwa hiyo kofia hizi nitakaa nazo kwa muda wa dakika 40 ili zitengeneze unyevu kwenye nywele zangu. Baada ya dakika 40 nimesuuza nywele yangu, nikatoa ile protein treatment yote ambayo tuliweka kwenye nywele yangu ili nywele iweze kubaki safi. Wash na sabuni muda huu hapana, tunasuuza tu na maji ya baridi, wala usitumie maji ya uvuguvugu, maji ya baridi pekee. Sawa eh? Baada ya hapo sasa hatua zingine zinaendelea. Basi siku zote baada ya kuosha nywele zako au kusuuza, kuweka protein au steaming, hatua inayofuata unatakiwa upake leave in condition. Hii leave in condition ya Grace Bimz Natural ni ya ajabu. Ina mimea mingi ambayo inapambania nywele zako. Imetengenezwa kwa rosemary, imetengenezwa kwa watu, mbegu za maboga, bata mbalimbali, mafuta mbalimbali, essential oil mbalimbali, vyote vya asili ambavyo vinapambania nywele yako ambayo inakakamaa, inakatika ovyo, ngumu. Hata kama ni ngumu vipi, ukitumia hii leave in condition nywele zako zitalainika mara moja. Utasahau kabisa ugumu wa nywele, kukakamaa kwa nywele, kukatika kwa nywele, vyote hivyo vitakuwa ni historia kwako. Kwa hiyo ndapaka leave in condition, na baada ya hapo nywele zangu zitachambuliwa tena polepole hivyo. Zimekuwa laini sana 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 mpaka najivunia mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndakisha zimechambuliwa, leave condition imepenya pote, na ndipo hatua zingine ziweze kuendelea tena. Sawa eh? Baada ya hapo ndapaka mafuta. Haya hapa ni mafuta ya Herbal Hair Growth Oil ambayo yametengenezwa kwa mimea kama 8, mafuta yenye maajabu kwa watu ambao nywele zao zimekatika, zimedumaa, zimekatika mbele, na maanisha kwamba malaika wote wametoka. Hakikisha unatumia mafuta haya kwa maelezo ambayo nitakupatia mimi, na matokeo utayapata ndani ya wiki 2 tu. Mafuta haya ni yana maajabu, sisemi kwa sababu ya kutangaza biashara, lakini nasema kwa sababu yana maajabu kweli kweli. Ile mimea ambayo ipo ndani pamoja na mafuta ambayo yamejumlishwa kutengeneza mafuta haya, hakika yanakupa matokeo mazuri kwenye nywele zako. Kwa hiyo baada ya leave in condition nimepaka mafuta kama mnavyoona hapo kwenye video. Okay, baada ya hapo nimepaka shea butter. Hiyo ni African shea butter. Unaona inavyokuwa nzito kwenye nywele. Bahati mbaya video ambayo inachukuliwa wakati anachota shea butter tumesahau kuichukua, lakini hiyo ni African shea butter ambayo ndio kitu cha mwisho. Kisha nimesuka style ambayo ni protective, ambayo ni fake twist. Fake twist style ni style nzuri sana kwa sababu inatunza nywele. Nawe mwenzangu nakushauri uhudumie nywele zako kama ambavyo nimehudumia mimi hapo kwenye video, ili uweze kupata matokeo mazuri kwenye nywele zako hizo. Nawapenda sana, nawatakieni siku njema. Bye.